E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DJ7. Tuko hapa na DJ7, DJ7. Huyu alikuwa ni DJ wa Harmonize, lakini sasa hivi ndo hivyo kashajitenga, anafanya kazi zake mwenyewe, amesha toka kwa Harmonize, anafanya kazi zake mwenyewe. So ameweza kuona pia kuhusiana na ile tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kumaliza tofauti zao na wakasalimiana kwa kupeana mkono na nini, unajua zile kwa amani, furaha, upendo kati yao. Kwa hiyo kiukweli watu wengi waliweza kufurahia. Sasa DJ7 bwana, kama tunavyofahamu, ametoka kwa Harmonize lakini akiwa na chuki moyoni kwamba bwana Harmonize kamchukulia mwanamke wake ambaye ni Posh Queen. Kwamba Posh Queen alikuwa na date na DJ7 lakini Harmonize akaja akamuiba Posh Queen kutoka kwa DJ7 kisa pesa mawe. Kwa hiyo hapa bwana, baada ya kuona Harmonize bwana na Diamond Platnumz wamepatana, amekuja hapa na kuweka neno ambalo obvious manake kwa vile yeye sasa hivi ni adui wa Harmonize, automatically atamshambulia Harmonize, au sio? Yeah. Ambapo amekuja na kuandika kwamba if you can't beat them then join them. If you can't beat them then join them, kwamba kama huwezi kushindana nao basi ungana nao. Kama huwezi kushindana nao basi ungana nao. Kama huwezi kuwashinda basi ungana nao. Yakaja akasema kwamba DJ wa zamani wa Harmonize DJ7 anasema kwamba amemwambia Harmonize kama umeshindwa vita nao basi ungana nao, kwa sababu kwamba sipendagi marafiki wa design hizo. Hao ndo wale mkigombana kidogo anaenda hadi sokoni kusimulia lifestyle yako. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna muda anakuaga na akili, kwamba kuna muda kumbe anakuaga na akili. Akaja akasema pia kwamba unaweza kuta sio mzima. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kweli kabisa unachokisema, kwa sababu kwamba wanafiki sana tena hao ndo maadui wakubwa. Akaja akasema sasa unabishana na wahenga, kwani ndo leo umesikia huo msemo? Akaja akasema pia kwamba kwa hiyo wewe humpendi. Anasema kwamba ila bongo bwana kuna vituko. Okay, anasema kwamba alikosea nini? Mnajuana? Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba sio kwamba simpendi, sipendi matendo yake kwa sababu yote aliyoyafanya kwa Diamond Platnumz na mambo ni mambo ya kikatili sana. Alisababisha mwenzie kupata maadui kwa kila aina. Amemwongea mwenzie mambo mabaya ili aonekane si mtu mwema. Anasema kwamba ikawa kwamba ingawa alimsaidia sana. Hasa kwamba kwangu mimi huyu si mtu mzuri kwa Diamond Platnumz. Yaani bora Alikiba apatane na Diamond Platnumz lakini si Harmonize apatane na Diamond. Haaminiki kabisa. Anyway, anaweza akawa ana makusudi yake. Kwamba anaweza akawa ana makusudi ya kumtoa hata roho mwenzie. Tumeona mengi sana. So lazima tumhurumie Diamond Platnumz. Kwa kifupi, Harmonize ana roho ya kinyama kabisa. Yakaja pia kwamba hujui Diamond ndio baba wa Harmonize. Bila Diamond ungemjua Harmonize? Kama je ni vita ya kibiashara? Yakaja akasema kabisa kaka. Kwa sababu kwamba sawa, Diamond Platnumz alimsaidia Harmonize. Sasa nikuulize swali. Unajua Diamond Platnumz alimfanya nini Harmonize hadi akaondoka? Kwa hiyo ukimsaidia mtu ndo inakuwa ni tiketi ya kumfanya chochote unachojisikia. Yakaja akasema pia kwamba hakuna vita ya design hiyo kwa mtu aliyekusaidia mpaka ukajulikana. Tunaona vita ya Diamond Platnumz na Alikiba, lakini hatujawahi kuona ugumu kwao. Kwa ufupi, Harmonize ana roho mbaya ya kibinafsi. Manake hapa naona hawa watu wameanza kubishana hapa. Cox akaja akasema pia kwamba ulionaga vita ya Harmonize na Rayvanny, mwisho wa siku Rayvanny akampelekea Harmonize tuzo kwake na wana nyimbo. Anasema kwamba msipende kuingilia vitu vikubwa ambavyo vipo nje ya uwezo wenu. Akaja akasema kwamba Mwijaku amekuwa akisambaza uongo na kutunga stori za uongo kuhusu tukio la Harmonize na la Harmonize kumsalimia Diamond. Madai yake ya uongo yanadai kuwa Diamond Platnumz alisimama Wakati ukweli ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa amekaa wakati Harmonize alipomfuata na kumsalimia. Mwijaku anajaribu kuharibu sifa ya Diamond Platnumz na kusambaza habari za uongo na kujaribu kubuni, anasema kati ya wasanii kwamba na kujaribu kubuni uhasama kati ya hawa wasanii wawili. Inaonekana wazi kuwa Mwijaku anatumia propaganda za uongo kwa lengo la kujipatia umaarufu au kujaribu kuvuruga mahusiano mazuri kati ya wasanii hao. Anasema tunahimiza umma kuchukua taarifa zake kwa tahadhari na kufanya utafiti. Anasema kwamba ili kupata ukweli halisi. Yakaja akasema kaka wewe ushangai mtu anajenga ghorofa akiulizwa kazi kwamba ukiuliza kazi ni mdomo wake tu, wewe unaweza ukapatana kwamba wewe unaweza ukatumia mdomo wako ukapata hata gari. Wewe akaja akasema pia kwamba kutaipu kote huku mwenzio ana ghorofa, sasa kwamba wewe mwenyewe umehadithiwa the whole story. Hakuna sehemu husika. So just chill and enjoy the vibe. Anasema kwamba na wewe ulikuwa Ikulu kwani? Yakaja akasema kwamba kwa hiyo hampendi kuona Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wakiwa pamoja. Anasema kwamba ama mwatakaje, hamtaki upendo na amani kati yao wawili uwepo. Anasema kwamba katika mfungo huu, anasema kwamba nyie mnataka watu wazidi kugombana. Kwa sababu kwamba kitu cha msingi nilichokipenda ni kujishusha kwa Harmonize. Jamani, hata mkisema nini ila kuna haja gani ya kuleta vita na watu wenye pesa na maisha yao yanaenda tu. Anasema kwamba bora kuwa mjinga, ujanja unasaidia nini? Anasema kwamba utafilisika vibaya.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.